Karibuni wapendwa watazamaji katika sehemu yetu ya tatu ya somo hili la kumvuta mpenzi kwa kutumia picha. Tulifikia hatua hii na sasa tutaingia katika hatua nyingine ya kuelezea namna ambavyo jina la mtakaji litavyoandikwa na jina la mtakwa litakavyoandikwa. Sasa tuchukulie kwa mfano huyo mtu mwenye shida, yani mtakaji, jina lake labda tuchukulie anaitwa mfano anaitwa Oscar. Alafu Oscar tunamtafuta mama yake. Mama yake anaitwa nani? Labda Oscar mama yake anaitwa Mary. Alafu anayevutwa anaitwa Jacqueline. Jacqueline ambaye huyu msichana au mwanamke huyu ambaye anaitwa Jacqueline, mama yake tuchukulie kwamba anaitwa Josephine. Josephina. Tufanye Josephina, Josephine. Haya, Oscar, Mary, Jacqueline, Josephine. Huyu ndo mwenye shida ya kumvuta huyu, au wakati mwingine huyu ndo anakuwa mwenye shida ya kumvuta huyu. Haya majina utaandika kama ifuatavyo. Oscar ni O S C A R. Oscar ambayo itakuwa sasa na O Oscar. Yes, hapa itakuwa hivi na hapa itakuwa ni ra. Oscar. Oscar. Samahani. Oscar itakuwa hivi. Kwa hiyo itakuwa ni Oscar. Sawa? Ushapata huyu anaitwa Oscar. Na huyu Josephine itakuwa ni Josephine. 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 Oscar, Josephine. Tumeshapata majina yao Oscar pamoja na Josephine. Kwa hiyo tutaandika hizi herufi hizi. Tutaandika ile sehemu ambayo inatakiwa tuandike majina. Lakini tusisahau kwamba huyu Oscar tusema mama yake anaitwa Mary, kwa hiyo itakuwa Oscar, Mary, Josephine. Josephine huyu alikuwa ni mama wa huyu. Kwa hiyo mwenyewe alikuwa anaitwa Jacqueline. Jacqueline. Kwa itakuwa Jacqueline, Jacqueline, Josephine, Oscar, Mary. Oscar, Mary, Jacqueline, Josephine. Haya ndio majina ambayo inatakiwa tuyajaze hapa. Tutajaza hapa. Kwa jina la mtakaji tufanye kwamba aliyekuwa anataka mvute mwenzake hapa, labda Jacqueline alikuwa anamtaka Oscar. Kwa hiyo Jacqueline Josephine jina lake litakuwa hapa juu. Jacqueline Josephine. Alafu jina la mtakwaji ana huyu anayetaka kuvutwa anaitwa Oscar Mary. Kwa hiyo tutaandika hapa Oscar Mary. Tutaandika hivi kama jinsi ambavyo tulivyoandika hapa kwamba Oscar Mary itakuwa ni Oscar Mary. Alafu na hii Jacqueline, Jacqueline Josephine. Ukiandika hivi inakuwa na majibu ya haraka kwa sababu hapa watatumika viumbe ambao ni makhudam ambao watafanya kazi kwa haraka sana kwa kupitia hizo herufi ambazo zina siri kubwa sana katika ulimwengu huu. Hakuna siri au herufi ambazo zina siri kubwa sana ulimwenguni tofauti na herufi hizi za Kiarabu. Zina siri kubwa sana. Zina siri kubwa sana. Ni herufi ambazo ndani yake kuna mambo ya ajabu na makubwa sana. Kama utajua basi utaweza kufaidika. Kuna kitabu chetu ambacho tumekitengeneza kwa njia ya PDF, kinaelezea faida ya hizi herufi katika upande wa kitiba. Kwa mfano hii herufi moja hii inaitwa alifu. Hii unaweza ukaitumia hii alifu katika mambo mbalimbali kama vile kumvuta mpenzi. Pia unaweza kutumia alifu peke yake. Alifu hii pia wale watoto ambao ufahamu wa shule ni mdogo, kuongezea ufahamu kwa kutumia alifu. Lakini alifu hii pia kuondoa nuksi, kufungua mambo, kuondoa mikosi na kadhalika. Kwa hiyo kitabu pia kipo kwa wale ambao wanahitaji cha PDF, tunakituma kwa njia ya PDF, unakinunua, tunakutumia. Kwa dakika moja, dakika mbili umeshakipata hicho kitabu. Wewe mwenyewe ukiamua utapiga photocopy, utafanya vyovyote unavyotaka, lakini utakuwa tayari umeshakipata hicho kitabu. Sasa ni muhimu sana hizo herufi za Kiarabu, ndio maana hapa katika jina la mtakaji Sikutaka kuandika kwa Kiswahili au kwa Kizungu. Nimekuelewesha hivi kwa sababu hivi ni muhimu. Jina la mtakwa pia kwa Kiarabu, kwa sababu bila kufanya hivyo kazi imedoda. Bila kufanya hivyo kazi imedoda. Sasa hii kazi ukishamaliza hapo, unatakiwa hii karatasi uifukize na mafusho maalum. Kuna mafusho maalum ya kufukiza hapo, na hii kazi ina muda wake maalum, sio kila muda. Kuna muda maalum wa kufanya hii kazi na kuna siku maalum ya kufanya hii kazi. Kwa hiyo mtu asikurupuke tu kujifanyia kazi kwa muda wote anaotaka yeye. Ukiona kama kuna jambo ulielewi, hapo pembeni kuna namba za simu unaweza kuzitumia hizo namba kwa ajili ya kuwasiliana na sisi. Kama unatumia WhatsApp, basi utatumia namba hizi au namba hii, alama kujumlisha 255 688 358173. Narudia tena, kama unatumia WhatsApp utatumia namba alama kujumlisha 255 688 35 81 73. Hiyo ni ya WhatsApp. Lakini unaweza pia ukatupata katika namba hiyo hiyo kwa mfumo wa kupiga moja kwa moja 0688 35 81 73, 0688 35 81 73. Na kwa mfano uko Kenya, uko katika nchi ya Kenya na unataka utupigie direct, basi piga Safaricom. Namba ya Safaricom ya Kenya 0740099477, 0740099477, 0740099477. Hiyo ni namba yetu ya Safaricom ya Kenya. Utatupigia direct pia unaweza ukatupata. Ukitaka kwa WhatsApp unaweza ukaja katika namba hiyo, piga direct hiyo namba hiyo hiyo ya WhatsApp hiyo hiyo pia kawaida unaweza ukatupata kwa wale ambao wapo Tanzania. Tumesema alama kujumlisha kwa sababu ukiwa mbali na nchi ya Tanzania basi ni lazima uanze na alama kujumlisha kama unaisave uweze kutupata katika WhatsApp. Kwa hivyo tumesema hapa kuna mafusho maalum ya kuweza kutumia, siku maalum ya kufanya kazi hii na muda maalum wa kuandika. So kila muda tunajiandikia na unaangalia na mwezi upo katika buruji gani. Kuna buruji maalum ya kuandika kazi hii. So kazi ndogo ni kazi kubwa. Endelea kusubscribe channel yetu hii ili uweze kuelewa somo hili katika sehemu yetu ya mwisho, ambapo ndiyo tumefanua pia kwa kumalizia zaidi, ili uweze kuelewa mambo yote kibayana na uweze kufaidika na somo hili. Na maswali yoyote kama tulivyosema, namba ndo hizo, pigia katika namba hizo unaziona hapo katika channel muda wowote, kwa wale ambao wanahitaji huduma hizi, pia na huduma za visomo, mambo ya kupambana na mashaitani, matalasimu ya mahaba, mapenzi, pamoja na mambo ya biashara, mivuto, mafuta ya kupaka ambayo mafuta hayo yana mvuto, ukipaka utapendwa na watu wote, mafuta ambayo wengi wameyatumia pia wameona faida zake, mafuta ya mvuto kwa wanawake na kwa wanaume, dua za kusoma kwa ajili ya kupandishwa cheo, masuala ya dua za kukinga na masuala ya wachawi, pete za bahati, pete ambazo zinatokana na nyota yako na masomo mengine muhimu. Na hizo huduma zote ukifika ofisini pia unaweza ukazipata. Kwa hiyo niwatakieni kila la kheri, endeleeni kutazama chaneli yetu hii ili muweze kufaidika na mambo mengi.